Atiniza dūhū ūlū ng'wecha ojaga heniyo shi?
Ūng'wechi natīnamona, hamo walī kūlī nwani ūNtemi ūko.
Ii na wikungile amasala ūtūje tūje.
Nīyo watwenheleja munhū sagala hakaya aha. Ginehe akayembe kene nani nabonje? One nakalakala gīkī īliyembe īlī kweli ītibozu kweli.
Nene nang'ho sung'wa ūlū ībozū nakūkwinha, nene nang'ho sung'wa amalofu gako.
Naga nakene ūlū namalīje.
Ning'we mulalūmbaga ījo winhagwa.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Nawasikiliza. Mmekuja na mguu gani? Maana ujio wenu niliutegemea.
Ūkūgūlū gwenuku gwizaga na lūbango lūtale no, nīyo lwa furaha yawiza dūhū. Gūlīmhusa ūng'wana wako ūSelina.
Amefanya nini? Au ndio mmeanza dharau zenu za Wasukuma? Maana Wasukuma mnadharau sana makabila ya wenzenu.
Yaya ūbise tūtizile kūzalau kaya yang'wamunhū, twizaga kūkūheshimisha, twizaga kūgatūla sawa amambo gabana benaba ili bikalīle hamo.
Si rahisi kihivyo. Tunaweka sawa kivipi? Kwanza Selina mwanangu yuko wapi?
Ūng'wana wako alīho Mzee Belison, alīkumbuka ūlūshikū lwa kwandya ūlo tūkiza. Tūkiza twilemelwa namhala ūyomba gīkī sabo ng'wajenhaga ndono, lakini īsafari īyī twizaga twipanga chiza. Ūsangi yako ūng'wana Shilū twaha alīsawa nūlū mhūndū īlelo jikulīla, yaani wipangile kisogano.
Mzee mwenzangu Sevendi Fonti, kubali watoto watengeneze undugu, chukua tu hata kidogo.
Solaga, lekaga īyo ūlīhaya kwīyīta, ūkūbeja gwa soni no ahakaya yako īyī. Yaani ūnegele ng'wenūyū ūng'wīnje ndūhū sababu yoseyose. Banhū bitogwa balībabīlī, bikondela boi benekele, ūbebe nang'ho gūlīgūsola hangī gokisha nose ūkabeja yeniyo. Ūkūbeja iponda soni no ligūngūli lyenekele lyūkūseka ndūgū wane.
Yaani mmeamua kuja kunitukana nyumbani kwangu na kunidhalilisha. Hapo ndio mmefanya kosa kubwa sana. Nasema hivi, Selina leo aje hapa. Na kama hata kuja, vurugu la hapo mtaliona. Ondokeni. Nasema ondokeni. Hivyo msikii, nasema ondokeni. Bure kabisa ninyi wazee. Shut up. Nyinyi siku nyingine mrudi hapa mnione. Kamwanzoka odeterwa. Obengwe. Mbuzi kasoro mkia nyie.
Bebe obile muyo miezi ezi, yaani ege shilamba shagayiwa būjelelo.
Kwa hiyo bebe uleha nigashe mkaya dukete na hoji wangu. Eh? Kinehe wanibe kila keshiliwa.
Shilīwa gete, ūkowinga kū ūtī nalyo ūbebe?
Koko ukundengila na nazengile kweno kwangu. Nulundi nakayo nino kweno kona ukundengila. Tani bojeke maswali ganya mara mara gena ugambengeleje. Ukutamki hahidu.
Alilūlū ūbebe ūlū ng'wecha, ūkūyikala ūkūyombayomba gīko nalī ntemi pyamase īlīyo līsabi. Alū bebe lūlū ūlīnsabi ondehe obūjingi.
Hivyo wewe. Hivyo wewe ukumala na nali ukubuka lomonjocho wako wenobo. Eh? Ula kunimanela geto wewe ndebo nangu. Okoboha mape wewe na kwenjero gagashi amasala giegere mpumbafu mwanikebe. Kabili bele gasho wewe ula kunimanela geto.
Kinehe ning'we mutamalaga mihayo shi? Ingalīho na ng'wana aha būzenganwa hena? Ndūhū lūshikū lo gīkī ning'we ng'waseka, mulībakinehe shi?
Dadangu Kabelebele ng'waniki undebo naleka kunimanila gete. Bubunyaga ntwe du wewe. Ulinitela kine wewe? Dada humo ya mape huyu. Tizaga unimanila. Angu bujingi ulobona bujingi ukubudeba. Bujingi.
Ulihana kuzunya. Natozunya sikubali nakwambia. Si ametufukuza kwa panga. Na mimi naenda kumfukuza binti yake nyumbani kwa panga.
Mwana Shilotu, nisikilize kwanza. Kwanza nikuombe, piga moyo konde. Gutimbye getu moyo. Leka kukujubeja yeniyo. Ukuhubano. Kumbuka ku mwana wako Shigela ukunkubya hatale no. Halafu abana bako bateni tatizo lyose lyose ya kinoso kabeje yeniyo.
Hivi wewe mzee Tomishani, unaiona hiyo ni hali ya kawaida? Mimi nakwambia sikubali. Sikubali kabisa. Kama ni kuoa Shigela, ataoa hata kwa mzee Juma. Kwani hakuna wa msichana pale? Si wapo tena wana manyonyesho? Bebe.
Kweli wapo, lakini yote hayo hebu achana nayo. Nakuomba kabisa, nakuomba. Kama huwaga unanisikiliza, nakuomba achana nayo. Kitu kikubwa, twende kwa mwenyekiti tukamshtaki. Tujage kuli mwenyekiti tukanshitake. Sheria ikufata nkondo kwayo akudingwa.
Sawa, lakini mimi mpaka nifike kwanza nyumbani niwaone.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia.
Shemeki, mambo vipi?
Safi za huko nyumbani?
Safi tu, jambo sasa.
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Huko tupo tu tunaendelea tu vizuri. Mbona hatujioni kabisa sasa hivi?
Kwa kweli ni siku nyingi zimepita, lakini mimi nipo tu.
Yaani haujai kabisa hata kule nyumbani kwenu kuja kututembelea yako.
Kwa kweli tangu tulivyopata matatizo nimekuwa na mambo mengi sana kichwani yanayonisumbua na ninayoshughulika nayo. Nahitaji kutulia tu kwanza. Ndio maana sitembei tembei sana.
Kwa kweli yani pole tu saseti.
Asante.
Na kale kanani hivi kameendaga wapi na kenyewe sikaonaki kabisa, sijui kaliendaga wapi.
Kanani?
Kale kanani kenye liroho libaya kabisa, yani kakiwa na wewe karibu hivi kanajifanya kanakupenda afu kumbe kanaweza kakakupa hata lisumu ukafa.
Kama Shimba.
Ehe, kama Shimba. Kaliendaga wapi na kenyewe?
Kipindi kile alivyokuja kukamatwa baba, Mashimba alikimbia. Na kwa bahati mbaya tukapata taarifa kuwa kule alikokimbilia alipata ajali akavunjika mguu.
Kwa hiyo akavunjikaga nani mguu akapa, yani akabaki sana itoka nani wale wanaitoka wanani si wale bakilema.
Ehe, yani kwa maana hiyo sasa hivi anatembelea mguu mmoja tu, na kwa bahati mbaya yani mtu wa kukaa tu nyumbani. Hata ule mguu mwingine na wenyewe kidogo ulipata majeraha kidogo.
Yeah.
Na kulingana na mambo ninayoshughulika nayo Shem, sikupata nafasi hata ya kwenda kumuona.
Yeah, wagosha. Kwa hiyo saizi kanatembelea kali mguu moja. Ila kwa kweli na kenyewe kalikuwa kana liroho libaya mno, haki ya Mungu. Yaani kanajifanya kwamba eti ukiwa nako kanakupenda, kanakwambia tu maneno mazuri, ila tu kikaacha hivi. Sikalitaka kumuua jele kale.
Shem, unadhani yale waliosema wakubwa walikosea? Kwamba unamuona mtu amejivika ngozi ya mwanakondoo lakini ndani ni mbwa mwitu mkali.
Ndio kenyewe eti.
Ndio hako.
Yaani kale sawa sasa shemeki sasa eti.
Haya, ufike salama unakoelekea.
Sawa sasa.
Hawa watu ni wajinga sana. Wamelianzisha, mimi nakwenda kulimaliza.
Mimi sioni kama kuna sababu ya kukataa posa. Afadhali tu ungechukua. Kwanza unafikiria baba, Selina akija hapa atakuja kufanya nini sasa?
Mme wangu, mengine yaache yapite. Ujue huyo ni mtoto wa kakaako. Hivi kakaako angekuwepo, ungekuwa unafanya unayoyafanya?
Tena laiti kakaangu angelikuwepo asingekubali huu ujinga. Yaani Selina asingekuwa huko. Ndio maana walipoona amefungwa wakaamua kujirithisha kabisa.
Lakini baba, hivi unajisikia kweli? Unajionaje kwani? Hivi huoni kama unatia aibu hii familia? Hivi hao wazee wenzako hapa kijijini wanakuchukuliaje? Baba, usije ukasababisha sisi hapa tukatengwa kijijini kwa sababu ya hizo tabia zako mbaya mbaya.
Wewe hivi kati yangu na wewe nani anayetia familia hii aibu? Wewe kutwa nzima unazurura tu mitaani kijijini huko unaleta umbea hapa. Mimi natetea heshima ya familia alafu nasema natia aibu. Tena nasema hivi, siku wewe ukiolewa, mambo nayofanya kwa Selina tafanya kwako maradufu. Sio puzi hapa. Unaona mambo anayofanya mtoto wako? Haya ndio malezi yako.
Mme wangu, naomba ujiheshimu. Kuna mambo mengine hupaswi kuyaongea mbele ya watoto.
Shida kubwa sana. Tatizo kubwa hapa. Hii tabia nitaikomesha tu. Siwezi nikakubali mwanaume peke yake kwenye familia hii ni mimi. Toto ndevu, baba ndevu, shangazi ndevu, mama ndevu. Wapi hii familia gani? Taikomesha. Chinga mtupu.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Ila niwaambie badugu bane. Nyie ndio wa ndugu zangu kabisa wa hapa hakayeye. Toka kamenga ka shangazi. Na yekile no moyo. Kalikuwa kananisumbua kwenye maakili yangu. Yaani ukija hapa kakikuangalia hivi. Kitika lya kakutule. Japo nimekakumbuka.
Nkanene. Kanisifie kasengewa gaya mayo. Nilitamani ashoke nulele.
Hawezi kurudi kabisa kwa sababu toka ameenda mjini yeye pamoja na mama hawajawahi kurudi. Lakini mi nahisi huko mjini kutakuwa na maisha mazuri, maisha ya raha, si ndio Teddy?
Ndio, kuna raha.
Hivi Mayombya, kashuti nakuru mtwe suna wane. Nikikuangalia kwa umetutuma matama, nibuja wakulile. Kashindi humo mpaka ni ya. Yaani unayomba mjini pazuri. Wakati unajua kabisa kachere kakaja mjini. Kakagongwa na ligari kakajinyia kakafa pale pale. Unaweza ukaenda mjini, ukaenda ukagongwa nao kafia hapo hapo. Hey.
Baba, sio kila anaenda mjini anaenda kugongwa na gari. Hiyo ni ajali tu itokea kwa bahati mbaya. Mjini pazuri wewe.
Basi. Lambo limeingilirwa ngubu. Si ndio mambeti?
Ehe.
Yaani kila kitu kenyewe kana kijuaga. Unakusata matema. Sasa Mayombya. Nenda kwenye rubaga. Hakikisha ng'ombe ulijiangalia sisa. Ukizichunga vizuri ng'ombe zinashibaga kabisa, maziwa yanakuwaga mengi. Hakikisha unazichunga vizuri, sawa?
Sawa. Lakini sasa hivi Lemi ananipaka ka chakula kadogo. Yaani unakuta kaugali ka hivi. Sasa mimi nakula lakini sishibi. Na kama ambavyo najua huko polini kwenye lupaga, kazi ambazo naendaka kuzifanya huko.
Nanga kakoya kama buloso wewe.
Kwani nakusingizia? Sio uongo, huo ni ukweli. Unanipaka kaugali ka hivi. Sasa mimi nakula sishibi.
Sasa msijibishane sasa kwenye mbele yangu hapa mliko. Na wewe kaziangalie ndama, ukajiteme sise ndama. Biyoko yera liso tokitema bereka mfulira. Ukujiteme ndama yaya. Uliyulira mabere ha, diro tona ntunda ye ya. Maziwa. Kakinga kahe. Nango chakanu rukurinzo kachire menze wizozuke. Hivi Mayombya. Paka niwe naongea makanga kabili. Uli mimba matamaduhu kite nungu ya maiga. Nango chakakonda mukachitime.
Hivi mpaka nayo shokera tumbafu ebe. Yani emitugo hemali ise yaka hekishimbe shise. Biya ko yara kitema balaba pubira nimo tumbafu ingwe. Urojoshira we ng'ombe mkoyora bakeki. Yani paka mhonache aho jishire ng'ombe lakini unaliho.
Oboka sung'wa nang'ho ūlīhaya kwīta makala asagala ūje he?
Nukubuka henaho naho mayo. Nomho mnamhayo gung'we lulu.
Tena mayo kilula bise. Mayo kiwa bise ugutule nago. Nibuli vyote haya kukuirwa. Eh?
Kwanza nang'ho tolaga utwenhele wifi nangayo aliyo utuzukile bugali tolye tugota. Onani moko mwihawa kuyuzingira biyo.
Bebe ng'wanikebe ūlīnshokeja ginehe chene ūnsesayo? Nīyo ūbebe ng'wanikebe ntumbafu bebe, okalambile ūbebe. Itegelejage, itegelejage ng'wanikebe, jilage shilīwa nīyo ūkūnjīla ūnjīle ūnsesayo.
Hivi hata hamu na nkabashe hamu mwaniko mpumbafu sana. Nako eh?
Tuliaga, tuliaga nsese one.
Hivyo wadoni wewe mehonya pumbafu gego wewe. Nako kabasho wewe na kwenje bobole mshenjo mwanikebe. Ni butalegenya bute lwa hena ha shenjike. Tuvo ngwene wakuni ule mehonya ya shenjike ko.
Nekejage, nekejage baba ilūmbūye, nekejage, nekejage, nekejage baba, nekejage,
Eh? Iba haya kuni manera kine ngwene yo. Hivi mbona kile shose sio na yombo ngwene ali tofauti na nene. Shida ki?
nekejage nsamehage, nsamehage ilūmbūye, nsamehage nsese one, nsamehage,
Eh? Pumbafu mwanike geto huyo.
nsamehage.
Tizogoni manera shenjewe. Pumbafu geto mwaniko huyo. Kutola.
Baba, mbona hasira kiasi hicho?
Selina yuko wapi? Mimi sitaki Selina hapa. Haiwezekani sisi twende nyumbani kwao kwa wema, alafu tufukuzwe na mapanga. Nauliza, Shikela yuko wapi?
Hayupo, amesema anaenda kumtafuta Selina.
Nimwambie Shikela kama anapenda kukaa hapa nyumbani kwangu nisimkute Selina.
Mwana Shilotu, ibulole hakwita mhayo gwenuko. Uliya naho kubiza giti mzee Belison, umunhu wagayiwa masala kwikala alipeja banhu. Hebu tumamila gabona mhala bonya talo kukumala chizo mhayo gwenuko. Eh? Kwani ng'wana Simoni huyo kupejaga?
Kweli baba, usitumie maamuzi kwa hasira. Baadaye tutakuja kujuta sana baba yangu.
Kwani wewe wale watu kwani ikiko dudu, si ndio umependa? Sawa, lakini nakwambia hafiki mbinguni.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, ukupandika makoye ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana